Nina matumaini ya kwamba hii sauti ambayo nimekuja kuitoa kwa asubuhi ya leo, kila mtu ataisikia na kila kiongozi anayeitwa ni kiongozi asikie hii sauti ya mtoto wenu kiongozi James Fyeka Adui. Nitapenda kuiongea hapa. Nitaomba musikie kwa makini kesho, msikuye sema sikuambiliwa. Napenda kuzungumuza na ninajua mheshimiwa Komandare John ni mheshimiwa wetu Komandare John. Najua ya kwamba mimi si mtembele yake, ila atasikilia tu kwa hii vyuma ambavyo niko naongelea eko. Ni kusema ya kwamba sisi wazalendo tuna mshangao mkubwa zaidi kupitia Komandare John. Komandare John yeye mwenyewe mumadisikuru yake aliyoitoa Sange alisema ya kwamba pesa za wazalendo ziko na yeyote anajijua ya kwamba ni mzalendo eti aje Runingu ili wapewe pesa zao. Ile video tuko nayo. Huzuni kuona ya kwamba yeye anasema ya kwamba tuache kufuatilia adui, turetire huko plene Maluvungi, turudie nyuma Runingu. Sisi wazalendo hatuwezi tukarudie nyuma pana, ila tuko tunaendelea ndo mbele na tunaomba haki yetu. Kuna mshangao mkubwa ambayo Komandare Joe iko natufanyizia ambayo hatupendi na hatutaipenda. Yeye kusema ya kwamba tuko tunarudia nyuma na adui iko mbele yetu. Para kusema tukutanane adui eti tuko tunarudia nyuma sisi wazalendo. Kwa nini? Na pesa zetu ambazo alisema ya kwamba iko nazo mfuko yake, pesa za bazalendo yeye Komandare Joe iko nazo, kwa nini hazipatii bazalendo? Tujiulize. Ni kuambia tu Komandare Joe hatuwezi rudia nyuma na pesa zetu atupatie. Zile pesa si zake, pesa za serikali ambayo ilituma kwa ajili ya kumotive wazalendo ili waendelee kufanya kazi. Kwa sababu FARDC iko na kufa mwa hii vita, wazalendo wako na kufa mwa hii vita. Wakati tuligombanaka Munene Kashekezi Makobola, yeye Komandare Joe hakukuwa pale. Hakukuwaka eko. Tulipoteza na sie watu wazalendo, na mpaka tuko tunapoteza watu wako wanakufa kwa hii vita ya Kongo. Tumempoteza Colonel Davi hapa Mplene Kigurwe, Davis alikufa. Hakukufia nchi yake. Kwa nini aanze kuonea wazalendo kama na hivi? Sitasema mengi. Napenda kutoa hii audio yangu na ninajua Komandare Joe ataisikia bien. Benye watakuwa pembeni yake bamsukumie sauti ya Fyeka Adui, mimi mwenyewe niko naongea. Aifate tena kwa makini kama vile kiongozi wetu. Musiku ngapi kidogo kutakuwa maandamano ambayo nitakonvoke mimi mwenyewe Fyeka Adui. Tena maandamano ya kijeshi, sio ya kirahia. Kutakuwa maandamano yenye nitakonvoke kwa ajili ya Komandare Joe apane pesa za bazalendo. Na nitaomba yule mzalendo halisi, yule mzalendo ambaye alikubali kukufia nchi yake, aje kujiunga na mimi wakati nitakapofanya hiyo maandamano. Na nitaomba rahia yetu ya Uvira wakati nitafanya maandamano, kusiwe mtu ambaye atatoka manyumba zake. Kwa sababu maandamano ya kiserikali ni masasi ndio naliaka tu mwingine. Maandamano ya kijeshi ya kisoda ni masasi ndio inashinda iko nalia. Umwe nimalize siku 5 niko napiga masasi mu Uvira. Mpaka Komandare Joe apane haki ya wazalendo. Atupe haki yetu. Hawezi kuwa natukamata saa vile batoto, hapana. Na sisi tuko banaume. Tuko banaume na tunajua piga masasi. Tuko tunagombana na adui. Na yeye iko anagombana na adui, kwa nini akuwa anatuonea na franga zetu aache kuzipana? Hii ni message napenda tu kusema kwa wale wazalendo ambao watasikia sauti na wale wazalendo ambao walisema wataunga Fyeka Adui mkono, waje waungane na mimi. Kutakuwa maandamano rasmi, tena maandamano ya kijeshi ya kupiga masasi Muvira mpaka Komandare Joe atuambie kisa gani kenye kinaweza tu atuambie tutoke mplene eti tuje Runingu, atatupatia franga zetu na video yake tuko nayo, na mpaka hivi watoto wetu wazalendo wanaanza kuhangaika hangaika. Komandare Joe manake anapenda kutuhangaishe raia.
Kwa sababu hatutakubali tukufe na njaa na tuko tunakufia nchi yetu na mali ya nchi na watu wetu. Kama yeye anaona pesa zake zenye walimtumia hata tupatia sisi wazalendo, tutakula kumali ya nchi, kwa sababu tuko na mali mu nchi yetu. Tutakula kumali ya nchi, tutaweka kamba ya kukongola franga kuanzia Makobola mpaka plene yote, tuko naweka makamba na komandare jo hata katala umwe kieleweke na wenyewe bako kunifoza yulu Kinshasa watayua kisa gani kije kinatuma Uvira tunaiharibisha, mpaka solution ipatikane tu, mpaka solution ipatikane tu. Kama komandare jo hapani franga, komandare jo kama hapani franga za bazalendo, tutaweka kamba kuanzia Makobola mpaka ti muplene, kila aveni na kamba ya Kongola franga, tukule kumali yetu ya nchi ya Kongo. Watoto wetu hawezi shinda wako wanahangaika hangaika, wazalendo wako wanakufia nchi yetu na tuko na mali mu nchi yetu ya Kongo. Message inaituma rahia yetu, msiku ngapi mtaona kibarua nitakapokiandika kia siku nitafanya maandamano, na nikifanya maandamano hakuna mtu wa kupita, hakuna gari itakayopita, na maandamano itakuwa ni kwa sababu ya komandare jo kuima wazalendo pesa zao. Fyeka adui anaongea.
Usikose kusubscribe channel yetu.